Wewe unaenda wapi?
Naenda shule baba.
Aliyekwambia ende shule wewe nani?
Mwalimu katuambia tuende shule.
Bila mimi kukuleta hapa duniani wewe mwalimu ungemjua au ungemuona? Sasa naongea kama mzazi, hakuna kwenda shule. Sitaki kusikia mambo ya shule hapa.
Hapana baba, I want to go to school.
Yaani mimi naongea na wewe, wewe unajibu kwa Kiingereza. Isinidharau hizo.
I'm sorry daddy.
I'm sorry daddy. Eh? Ngoja nikuletee hela ya shule. Yaani hizi ni dharau kabisa. Yaani nimekuzoea kwenda shule.
Habari mzee.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba mwanafunzi wangu. Jambo?
Jambo.
Ha, huyo ni mwalimu wako?
Ndiyo.
Kaka, nimekusikiliza kwa muda mrefu sana. Unajaribu kumshawishi mtoto na kumpotosha ili mwalimu aonekane ni mtu mbaya. Unakosea sana kaka. Mwalimu ndo daraja la mafanikio la mtoto. Elimu ndo ufunguo wa maisha. Na kushauri, unatakiwa uwaheshimu walimu wote, kuanzia walimu wanaofundisha elimu ya awali, walimu wa msingi, walimu wa sekondari na walimu wa vyuo, kwa sababu wote wanafanya kazi ya kumjenga mtoto wako tangu akiwa mdogo mpaka anapokuja kuwa mtu mzima na kujitambua. Walimu ni kama matairi ya gari. Kwenye gari likitoka tairi moja, gari haliwezi kutembea, ingali na matairi haya manne. Hivyo hivyo hata kwenye elimu kwa mtoto wako, akitoka mwalimu mmoja wa shule ya msingi au wa sekondari, mtoto wako hawezi akapata elimu bora. Waheshimu sana walimu. Sisi tunampa mchango mtoto wako ili aweze kutimiza ndoto zake. Anaweza akawa daktari, anaweza pia akawa mwalimu. Kwa sisi tunatakiwa tuthaminike. Na hakuna watu pia wenye kazi ngumu kama walimu. Jiulize, mnatukabidhi mtoto wenu akiwa na miaka 5, tunamlea mpaka anafika miaka 23 na kuendelea. Sisi ndo tunamjenga mtoto aweze kutimiza ndoto zake. Na naomba nikukumbushe kitu, ukiachana na sisi kumlea mtoto wako, pia sisi tuna majukumu kama wazazi katika familia zetu. Tunailea familia, tunatafuta chakula, na tukirudi shule tunakupambana na mambo mbalimbali. Tunakutana sisi wenyewe kwa wenyewe, sisi tuna changamoto zetu. Ukiachana hivyo kuna mambo ya PEPMIS, kuna mambo ya ACS, kuna kuandika maandalio, kuna kuandika maazimio, kuna mambo ya shajara. Hayo yote unayajua wewe, lakini yote tunapambana na bado tunakuja kumlea mwanao. Ndani ya mwanao pia anatuletea kesi za kupigwa, anatuletea kesi mbalimbali, kuna maswali tunampa anakosa na bado tunamrekebisha. Na ilibidi utuheshimu sana walimu, kwa sababu sisi tunakaa na watoto zaidi ya wanafunzi 1000 tunakaa nao shule. Wewe unakaa na mtoto mmoja au wawili, na kila mtoto anatoka kwenye familia yake. Wote tunawakusanya, tunaishi nao kwa pamoja, na kila mtu katoka na tabia yake, lakini tunawajenga wawe na tabia nzuri, nidhamu, heshima na utii. Bado unakuja kusema walimu hatufai. Mimi cha kukushauri mzazi, wewe na mimi tunatakiwa wote tuungane ili tuweze kumtimizia mtoto ndoto zake. Lakini ukianza kutengeneza matabaka kumwambia mwalimu hafai, utajenga uadui, utamchanganya mtoto, mwisho wa siku atudharau na aanze kuishi maisha yasiyoeleweka. Na ushukuru Mungu kwa sababu mwalimu ni mtu mwenye hekima, ana maadili na ana uwezo wa kutafakari mambo. Ndio maana mimi sijakufanya chochote. Lakini ningekuwa nje ya ualimu na kuambia hichi kishikwambi ningekupiga nacho usoni. Usirudie tena kumpotosha mtoto. Wewe na mimi tunatakiwa tuwe pamoja kwa ajili ya kumjenga mtoto aweze kutimiza ndoto zake. Umenielewa? Sasa nakwambiaje, huyu mtoto naenda naye shule.
Ndio, ndio.
Shule naipenda